Umezungumza issue ya copyright hapa, umenifanya nikumbuke pia moja kati ya kauli ambazo zilitoka kwa mkongwe wa filamu na maigizo. Alisema marehemu Steve Kanumba hajafaidika na hicho anachokifanya kwa sababu ya kuuza copyright. Ni kweli? Na wewe uligutuka, ilikuwaje ukashtuka mapema mpaka ukaamua sasa kuhama kutoka kwenye kuuza copyright zako na kuanza kuuza filamu zako?
Mwanzo nilikuwa nauza copyright, lakini 2012 nimekutana na kampuni ya MFDI ambao wametengeneza Siri ya Mtungi. Yule nashukuru director Jordan Riba na mkurugenzi mwenyewe anaitwa John Riba, walikuwa kunipenda sana, the way wanafanya kazi, kujituma kwangu, respect na kujali kile ambacho nakifanya, walinipa hiyo elimu. Bwana, kuna hichi mnakifanya, lakini hiki madhara yake ni haya na hiki faida yake ni hizi, lakini hiki kina madhara baadaye, lakini kwa sasa tunaona furaha, maana utapata hela nyingi kwa haraka, lakini baadaye sio ya kwako tena. Hii utapata hela ndogo, lakini baadaye itafanya ule zaidi na zaidi. Umeelewa? 2012, 2013. 2015 nikaenda Nairobi. Nikakutana na director mmoja anaitwa Ruben Odanga, director mkubwa kwa sasa Nairobi nzima, ambaye anacheza Selina. Yeye director wangu mimi kabla Selina. Tulifanya series inaitwa jina lake inaitwa nishalisahau, 2010 na ngapi? Nira, inaitwa Nira. Ukiingia YouTube utaikuta. Inaitwa Nira, nilifanya naye 2015, akanipa tena hiyo elimu. Nimeweza soko letu lilivyo, sema no, kuna moja mbili tatu tunafanya. Hii itakuja kwa cost baadaye. Hii ni shida. Kwa hiyo nika sasa 2017 nakumbuka filamu yangu ya kwanza nafanya uzinduzi ilikuwa inaitwa Nipe Changu, nilizindua Mlimani City pale watu wengi, ilikuwa inaitwa uzinduzi wa kitaifa. Ili kwenye ma TV yote nini, kwa promotion kubwa sana. Sasa pale makampuni mengi yalikuwa yanataka filamu yangu, lakini problem mengi ambayo tulikuwa tunashindana kutokuuza hakimiliki. Umeelewa vizuri? Na nikwambie tu ukweli, makampuni ya Tanzania yote yaligoma kununua filamu yangu ya Nipe Changu kwa mara ya kwanza. Kwa kuwa filamu ilikuwa nzuri na mastaa wengi, ilifanywa uzinduzi, ilifanywa promotion kubwa, lakini waligoma kuichukua kwa kuwa nilikataa kuuza haki miliki. Nikamwambia I don't care. Nikamwambia I don't care. Nimeamua nitafanya. Nilizindua ile filamu nikakaa nayo ndani. Mungu sio John Peter. Ilipita wiki, ni rafiki yangu mmoja aitwa yupo Zambia, ni aitwa Kasi Kabuita, anafanya kazi sana JB. Ni Mzambia. Ana rafiki yake ambaye kwa sasa marehemu aitwa Palata, kama nakumbuka application ilikuja tu MPTV. Alikuwa yule jamaa atakwenda kuwekeza Nigeria, lakini jamaa na yule dada akanipigia simu mimi, akaniambia jamaa anakuja kuwekeza Tanzania, lakini filamu ya kwanza nitakuchukua ya kwako. Kwa sababu ule uzinduzi ulionyesha nadhani East Africa nzima au Afrika nzima, yani ilikuwa mkubwa sana, ilikuwa tukio kubwa iliyotokea kabisa. Kwa hiyo mwisho wa siku akaja, tukafanya biashara, mnakumbuka tulizindua, tukachukua filamu ya Wema, tukachukua filamu ya Ray, ilikuwa lakini filamu ya kwanza ilikuwa Duma, kwa kuwa nilitrust kwenye kile ambacho nafanya. Kwa hiyo uwekezaji wangu na filamu nawekeza kila siku, lakini upande mwingine mimi napenda sana kusaidia watu, hasa wasanii, hasa wa kike. Kila siku wanasaidia wasanii kuhakikisha wanatimiza ndoto zao, kwa sababu ukiangalia kiuhalisia tasnia inahitaji wasanii sana. Hawa waliokuwepo wanatakiwa wapate wengine waje na changamoto zao, waje na style zao, waje na testi zao, ili industry ikue zaidi. Si kila siku mtazamaji anaona watu wale wale, anawachoka. Wale watu wawe wale wale, lakini waje na wapya. Umeelewa? Hii ndio game inapokuwa, hata nyinyi waandishi kila siku wanakuja wengine wapya kuja na testi zao. Umeelewa? Kwa hiyo kama tasnia itahitaji ikue zaidi, ni lazima tuongeze watu wapya.
Spotlight.